Guys, welcome back to my YouTube channel. For those who are new, my name is Marieta, and today I have a wonderful guest who will be taking us through today's vlog. So welcome.
Hey loves, welcome to Marieta's YouTube channel. So today we're going to be doing something very fun.
What's your name?
Oh, my name. Oh my god, I didn't even introduce myself. I am Luseka Makatiani, or you can call me Purity or Mama Ivan. I go by a lot of Yeah.
names. Okay. So what are we preparing today?
I once prepared this sweet corn and rice, sweet corn rice, and Marieta really loved it, and she requested me to prepare it for her. So that is what we will be preparing, and also we will have it with maini.
Liver.
Liver, with liver.
Yes. So welcome, enjoy the video.
Yeah.
Yes.
And subscribe, by the way.
Yes. And leave a comment down below.
Give it A thumbs up, comment. Yeah. So we're starting by preparing the rice, and I'm just going to start by adding in this cooking pot some oil. Okay.
Yes.
I hope Rina mnatuona. Mpe kazi.
Rina.
Okay, so I've added some cooking oil. Tuiache ishike moto kidogo, and then ikishashika moto we'll add the cloves, the garlic cloves.
Garlic cloves. So I should also nani funua hii.
Oh my god, tulikuwa tunahitaji nyanya. Uko na nyanya zingine?
Nyanya ni za?
Unaweka pia hapa nyanya, but tutapika tu hivyo juu tuna nyanya.
Sawa.
So, I'm now going to add the clove. Boom. So, hii clove yako unaiacha iive. Unaona itani kama ina Yes, it turn brown.
Ina turn brown.
Ikisha turn brown, utaitoa, udispose, and then we'll put in our rice, and then now tuweke hii sweet corn yetu. And then sweet corn yetu hatutaweka na maji, we'll sieve the water. You can bring that.
Okay. Following instructions. Oh, so this is how they look. Me, I thought ni some water.
Hizi hata unakula hivyo.
Can you look?
You can even eat them like that, by the way. Tamu. Just take na ukule.
By the way, mimi Nilisheki kitu nikasikia ni maji maji.
Ukashindwa hii ni.
Nikashindwa.
Tutumie kijiko gani kukoroga?
Koroga cooking stick. Hapo kadogo. Unaweza kula ikiwa raw?
Eh, ni tamu.
Oh, my baby is crying. I remember that rice. Ulikuwa nao umejitolea kutupikia. Guys, here is the sweet corn. Canned sweet corn. Si ndivyo? Ama ni aje?
Ni hivyo.
Sweet corn, yeah. This one. Wacha leo tukule chakula ya wadosi kidogo.
Mbona hii nini yako haingii password? Oh, ni C. Mimi nilikuwa naeka S. That's why.
Who has texted me? So the cloves have to be brown like that. Hivyo ndo nimeambiwa na Madam Chef.
Then
After
tunafaa kutoa hizo cloves. Hiki kutakuwa na vyombo hapa.
Si tuchukue nani? Fork.
Nataka kuzichota ni easier. Bado na nini? Na peel. We'll add in our rice.
Oh, baby.
And our Sweet corn.
corn.
So you can add in tomatoes at this point, but we don't have the tomatoes. Where's the salt?
We've added some salt, some sweet corn, and the rice. So what we did, tuliivisha hizi cloves. Tuliivisha cloves na tukazitoa.
Now we'll add in some water.
Yeah, some water. Will that be enough?
Yeah, nilikuwa nimekula. Uta reduce to moto kidogo iende tu slowly.
Okay.
So unaona like unaweza unaona ukisha add sweet corn, una add tomatoes. What you do to your tomatoes, you soak them in hot water, you remove the skin, and then you cut them into small small nini pieces.
We peel. Ama you blend.
No, don't blend, don't blend. You just cut it into small small pieces and then unaiweka. Ukishaeka mchele, sweet corn, you add in the diced tomatoes, you stir, add in your salt, water, and then unafunika. And then kumbuka heat ikuwe low.
Okay. My kifuniko is where is it? Here.
Now test the salt.
Yay. So for part 2,
Now we start preparing.
About the steam.
Pardon? Oh, the liver.
About that.
Ulishaosha?
Nimeosha.
Aya, sawa. So let's get our cooking pot. So in this cooking pot, definitely you add in your oil. Rina, hope you're seeing.
Hi. Hi, baby.
Nishike tu hapa na nyashe.
This one, the second one.
Hii. Ah, mbona iwaki? Oh, nakwambia mgongo wangu. Hey. My back.
Yes. How are you? Unataka kuleta Mama Ray? Tukiwa kazi.
So now
Yes.
let your oil heat and then you add in your liver.
The volume.
You have to let your cooking oil heat, like ikuwe moto, and then ikisha kuwa moto unaweka liver yako hapo. I think yetu ishakuwa moto. Hebu songeni msimwagikiwe na mafuta. So you'll just add in your liver. Oh, bado. It's still fine.
Is this mine or yours?
No, that's mine. Yako ni ile pale. Oops, sorry, sorry. So umeongeza maji. Unawekanga maji ndio kunywe? Dai utakuwa na vyombo. Hata unafaa kutafuta mtu akuwe anakuja tu kukuoshea vyombo.
Hizo ni kidogo.
Huku Kinoo kuna watu wa makazi.
Watu wako Kangemi. Ukitaka mtu wa kazi unaenda Kangemi.
Koroga.
You stir well.
Iko wapi kifuniko yako?
Ile pale.
Hebu nini? Okay, ulikuwa umeweka hapa simu ikifilm.
Ilikuwa ina feel. Si niliacha ni kama nimepause.
Imagine hiyo. Afunika.
Add in our onions.
Onions. Unataka kujionyesha kwa kamera kwa nini? Yes?
Sasa Marieta, hii video ni mimi peke yangu naifanya?
Ah, si niko hapa kando.
Wewe huonekani.
Sionekani?
Unaonekana kweli?
Mm.
Acha nisonge.
Sitaki mtoi aonekane.
Oh.
Mm. So guys, we are stirring now the
So you stir. We've added the onions.
liver. We've added the onions and now we are stirring them.
Kuna ice cube.
Zikuwe golden brown.
Nataka kuweka kwa mkono, nasikia ni moto.
Unaweza weka kwa haka kitambo ice cube itoke.
Nitashikilia tu hata hivi, usifungue, nitashikilia tu ikiwa hivyo.
Nasema hii ile ice cube yenyewe kitambo itoke. Can you sleep? Baby?
So we're going to cover it and let it cook
For how long?
for 5 minutes.
Uh-huh. Ah, yeah.
We just want the onions to soften.
Okay.
Yeah.
So on this part now, it's where the interview begins. Tuache kupika sasa. What we are going to do, we are going to do a girl talk. So apart from knowing you as Purity, what else do you do in life? Huh? Apart from the Purity that I know.
So like right now I started classes on digital marketing.
Mm-hmm.
I'm also content creator.
Mm-hmm.
I love to consider myself as a motivational speaker
Okay.
because someone told me that that is what I should even concentrate on. Like that is what.
You used to do that when we were still in high school.
Yeah, I think I should go back to it because I feel like that's my calling.
Uh-huh.
Something else I can do, I can sing very well.
Mm-hmm.
I love fashion. I'm a mom, I'm a wife.
Yeah.
Yeah.
All those things.
Yeah.
Haya, so before you had told me your story about PCOS.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Is it fibroid or PCOS?
Okay, mine was a cyst. It's not confirmed yet if it's a PCO or fibroid or endometriosis.
Mm. Mm-hmm.
Not yet. But the doctor, they're still observing to see what could be going on.
Mm-hmm.
It's too early to give it a name.
To detect and
Yeah, to detect.
to give conclusions.
Yeah.
So what have you been using so far
In terms of family plan, ui akini ukate hapo Marieta.
in terms of the condition? So what have you been using in terms of the condition?
Uh-huh.
Uh-huh. Yeah, medicine wise.
Medicine. I haven't been using anything because you see, mine was okay.
Mm-hmm.
So what happened? Let me tell you what happened.
Mm-hmm.
At least you'll get to see what is going on.
Mm-hmm.
So I was using the family planning, the injection one. I think it's called Depo.
Mm-hmm.
I used it for almost a year and it wasn't good at all because my hormones were just crazy.
Mm-hmm.
Yani nilikuwa na maamuzi mbaya mbaya, nilikuwa nina bleed for so long.
Mm-hmm.
So ikanibore because pia hiyo kitu inatoanga hamu ya sex.
Mm.
Iko sawa nikitaja
Yeah. It is girl talk, eh?
So your stuff Depo wa they claim that inatoanga hamu, and mi naweza kakushow, by the way, it's true, it's so true, cause mimi si feel kabisa kupewa, hata si kujipa, ni kupewa, sikuwa na feel kabisa.
Uh-huh. Uh-huh. Mm. Huku una feel kujipa. Uh-huh. Mm-hmm.
So I mi nikasema hapana, you know you're married bana, this person anahitaji, utakosaje kumpatia?
Mm.
So I had to look for another way, like another method of family planning.
Mm-hmm.
So I opted for nini, a coil. Went to the hospital, The procedure was done on me, and after that they did an ultrasound and I was totally fine. They said both the ovaries were fine, the IUD iko placed poa, hizo zote. So nikaambiwa after one month I go back for checkup. See, one month down the line mi nikaenda hosi nikafanyiwa checkup, but hii one month yenye iko tu sawa, iko na tumajimaji. So hii one month yenye nilikuwa ni stay ni observe the coil and then I go back to the hospital, nili bleed for like almost 6 months. I bled.
6 months or 6 weeks?
Sorry, 6 weeks. Sorry for that. For 6 weeks I bled and I felt like something was wrong because manze, una imagine una bleed for 6 weeks.
Yeah.
That is not normal.
And was it painful?
So it wasn't painful, but nilikuwa na back pain. Hiyo tu ndo nilikuwa na, sikuwa na cramps, but back pain ilikuwa sana.
Okay.
So let's first of all look. Hope sitaungua tena kimaliza. Hii kitu ni moto.
Moto.
Ndio cuts. Unaona? I think now we're going to add in our garlic. I will now add in the garlic.
Garlic. Pole.
Nothing goes to waste, let me tell you. Economy ni hard.
Na hii economy ya January.
Wait. You add in your garlic, you stir, let it cook for like 7-5 minutes.
Sijui kutumia hii. Nasikiaga awkward.
Unatumia oh, kamata.
Mazoea hii. Ehe, where were we?
Nasikia fragrance, nanukia vizuri. Oh, salt.
Aha, where were we?
You need to add salt. Ngoja kidogo, tuweke salt. Salt, some salt. So what was I saying? Nimeongeza nini? Kitu kidogo, nataka ichemke. Tuifunike. So tulikuwa wapi?
Tulikuwa you bled for 6 months. Ah, 6 weeks. Aha.
So after the one month ya kuwekwa coil, you know you have to go back for checkup. So si mi nikaenda hosi. Kwenda hosi nikawaambia what has been happening. I've been bleeding for 6 weeks. So kuna ile checkup yenye wanafanya, I think sijui wanaingiza kidole, wanaangalia string imefika wapi, something of that sort. But wakasema they'll not do that. Instead what they will recommend for me ni nifanyiwe ultrasound, because probably hii coil imemove na unajua inaweza move ikudunge huko ndani, kitu kama hiyo, na ikikudunga inaweza kuwa maybe hiyo ndio cause ya bleeding. So si ni recommend nifanyiwe ultrasound.
Ultrasound.
Nikaenda nikafanyiwa ultrasound. So hapo huyu msee akinifanyia ultrasound akanishtua, so akaniuliza kwanza, na what's your reason for kufanyiwa nini ultrasound?
Ultrasound.
Ngoja tuweke nini. So now we're going to add in our tomatoes.
Tomato. Tomato paste.
Yeah. If you have tomato paste, you can put it, but as we opted for just, yeah, plain tomatoes, fresh tomatoes, blended tomatoes.
Blending.
Depends ulienda wapi shule. But si tulikuwa shule ingine hapo.
Don't mind our school.
Mnapenda black pepper mob ama kiasi?
Yeah, see.
Okay, mi na exaggerating. Oh, this is black pepper. I will add in black pepper and turmeric. Let me tell you, Africans hatujui kupima. Wewe unafanya tu hivi. Yenye itaingia ingie.
Where That's enough.
Ni hivyo.
Na tufunike.
Mtoto wako akianalia.
Acha nikachukue katoto kangu.
Hebu ikoroge uende. You will also add in your, what is this? You'll also add in your hoho. Your hoho, your hoho.
Little bit pepper. Yeah, sleep.
Continue stirring kidogo, yani the spices zichanganyike changanyike vizuri na kahoho kakue hapa kule pale. Aya, alafu sasa tukoroge. But unajua mpishi lazima aonje. Marieta.
Lazima watu waonje. Sleep.
Shika uonje hii.
No, niko na mtoto.
Ah, si unaweza onja tu na mtoto.
Huyu mnaona vile anafanya? Sister Du amekuwa mkubwa. Aya, sleep. How is it?
Good. Let it cook for tuseme 10 minutes. Already.
Might reduce moto.
Sijui tungeongeza kasupu kidogo. Ama ikae hivyo. Do you want soup? Ama ikae hivyo?
Kasupu kidogo. Juu ya rice. Usingizi inamsumbua.
Nilifanya katamani maneno, naweza enda nilale. Nikaenda nikafanywa ultrasound. So ultrasound, huyu mtu sono, I think anaitwa sonographer, yeah.
Sonographer.
So the sonographer akaniuliza, "Mbona unafanyiwa ultrasound?" Mi nikamshow niko na coil, so I've been bleeding for 6 weeks. Wamesema nikuje nifanyiwe tuone kama the coil is okay ama maybe something else.
Ultrasound.
So kunifanyia, akaniambia the coil is okay. So after that nikamuuliza, then I'm okay, then why is the bleeding happening? I'm a very talkative person, so I was asking questions.
Okay.
So akanishow, akaniambia, "Hold on, we'll just find out saizi what could be causing the bleeding." So ndo kuangalia angalia, akaniambia, "You have the left ovary, on the left ovary I have a cyst." Hey, let me tell you, acha Purity ashtuke. Niko sawa, iko na shida, inaletwa na nini? Oh my God. Hey, sasa I just had all kind of questions.
Wow.
Nilikuwa naona like, where this is the end of me. But then for real nilikuwa naona like, guys, sasa hii ni nini? Like mini and then ujue the worst thing is, hiyo time yenye nilifanywangwa hiyo ultrasound ilikuwa actually cancer month.
It was a new term.
So it was the same month nilikuwa naenda kufanyiwa screening ya breast cancer na pap smear.
Screening ya Yeah.
Hey, nilikuwa naona hata yani Mungu, sasa hii ni nini ingine imenikujia? What is this? Ah, but akaniambia, "Don't worry, usishtuke, you're just going to be okay. There's nothing to be scared about. Hii kitu ukosiwa na yani we don't even know nini inaleta." Hivyo ndivyo aliniambia, they don't know, so as in show exactly what caused it. Ah, nikasema it's okay, but still I was scared.
Wow.
So nikaenda nikapeleka the results back to the gynecologist.
Gynecologist.
But hiyo time nikipeleka, the gynecologist alikuwa ametoka, so I just gave it to the nurse. The worst part is the nurse alinishtua. Aliangalia akaniambia, "Gege, hii ni kubwa, hii ni kubwa, we urudi tu." Yani hata yani alinishtua. Mi nilikuwa najua by the way niko place mbaya sana.
Ilikuwa what size?
I think si kubwa. Okay, I can't remember the exact measurements, but it was written a simple cyst.
Ah, yako basi ni simple. Unlike mine, mine nakumbuka when niliendaga, I used to go to different hospitals. Na the moment I go, si nimepewa dawa.
Za kusaidia kunani kuona kama ita clear, but ilikuwa inaenda ikiongezeka in size, in size.
Oh, ina
'Cause I remember when I was in form 4, there was this time nilikujaga nikagonjeka. So that was my first time kwenda kwa nani, gynecologist, when I was in form 4, 2015. So vile sasa nilienda kwa huyo gynecologist specialist, ndio waligundua niko na cyst. Na then it was, yeah, it was ilikuwa imenikula, ilikuwa imefika 8, ilikuwa inaelekea 9 centimeters.
In form 4.
So by the time sasa nianze kurukaruka hospitali, leo niko huku, sistangu amesema, "No, let us try somewhere else." Tunaenda. So by the time nilikuwa nafikia Aga Khan, my cyst was 10.5 na zilikuwa both side, kwa both ovaries, so they were big. Juu I remember nilikuwa nimeacha kukula, appetite ilikuwa imeisha, hadi ungeniona nilikuwa nime hizi bones zinaitwa gaje, these bones.
We, ngoja. Hii time tulikuwa bado shule.
Yes, nilikuwa nimeisha juu nilikuwa yani naumwa na tumbo design ingine. Hata nakumbukaga nikiexplainia Teacher Mo si feel poa, so Teacher Mo alikuwa nadhania na pretend.
Eh, nakumbuka. Oh, ngoja, ngoja kidogo. We ndio ulikuwa unaenda unalala dorm juu ya cramps?
Eh? Eh, eh.
Ah.
So Teacher Mo used to think that nilikuwa na pretend because each and every time my sister used to bring for me dawa. So na nikiletewa dawa alikuwa analeta shida, anasema, "Marieta, you are the most visited person in this school."
I remember.
You na nurse?
Oh, so nurse akanishtua, akaniambia, alinipatia a date that I should go back. Akaniambia, "Come back on this date uone sasa gyna, 'cause saizi ashafunga siku, ashaenda home."
Kwani what was the time ya kufunga na ni hosi gani?
Okay, so you see, it was in Kikuyu Hospital. So in Kikuyu Hospital, gyna ako in between tuseme 8 to around 12. Ikifika 12 ya ameenda, unaona? So venye nurse aliniambia hivyo, mi nikaenda home. Well, nilikuwa scared and I'm the kind that really loves to Google. So mimi huyo hapo nina Google, nina find out niko na symptoms zote. Like mi nilikuwa naona, by the way, naenda kwa Yesu.
Sasa you see hivyo vile ulianza kusikia result, mi nimeishi kusikia hivyo.
Nilikuwa
Sasa you can imagine.
that's
Ehe, unasikia kwenda kwa Yesu.
so mi nilikuwa najua tu, okay, mi ni overthinker. Unaona wale watu overthink any situation kabisa. So I'm that kind of person. So I really overthinked the situation, but I didn't go the exact date. Okay, let's fast forward. So ikafika time nika decide, now let me go see the gyna. Nikaenda went to the gyna, akaniangalia, nilienda na hizo results zenye nilipewa na sonographer. So the gyna akasema there's nothing to worry about this because it's written over here, it's a simple cyst. Kaniambia there are two types of cysts. There is a simple one and a complex one. Complex ndio yenye alarming. But sasa since mine is a simple one, it's not alarming, but they're going to observe it.
Alarming.
They're going to give it time. I'm actually supposed to go for checkup this month. So we give it time, we see, but nikuwe tu ninaenda check up, wananiangalia venye niko. But I feel like the main reason as to why nilipata hii kitu ni kwa sababu ya family planning. I feel like family planning is the cause. I feel like family planning is the cause of all of this. Yeah, because I was totally okay. I was very okay. My periods were zilikuwa zinakam tu normal. Kama ni story na hormones, let me say my hormones were just fine.
Sasa niulize, ukipata periods zilikuwa zinakuja na clots ama zilikuwa tu sawa
Before ama after?
after kugundulikana you have the cyst?
My periods hazikuji na clots. Yeah, hazikuji na clots.
And are they very painful?
They are. No, I can't say at that. Okay, let's give it a rate like 1 to 10.
Ziko mild?
Zangu tuseme ziko 5 hapo.
Oh, zangu ziko 9.
Yeah.
Uko kupanda. But sasa shida ambayo niko nayo saa hizi ni there's this kauchungu nina feel when I'm about to have my periods.
Mm. Mm.
Inauma, and then unaona hii side inauma, inakuja all the way hadi hapa kwa mguu, hapa kwa magoti, kwa joints.
Mm. Mm.
And they are painful. Yo, unadhani mi nilikuwa nadhani hata niko na arthritis actually.
Yeah, so hiyo ndio inakuwaga the main ukiangalia symptoms za cyst, ovarian cyst, mostly anything to do with the uterus, zinaanzaga either na back pain, ukuwe na cramps. Mi zangu zilikuwa pia zinakuja na joint pain, kusikia kutapika, kukosa appetite,
Kubloat tumbo.
Kubloat, eh? Kukua unakuwa na loose stool.
Na mood pia, mood.
Mood nayo ina change, inategemea. This time unaweza kuwa na mood mzuri. Unaona kama this month, ya last month that is, nimekuwa na mood ya usafi.
Yeah.
Nimetoa curtains, nimefua, nimetoa hizi, nimefua, nimeenda kitchen, nimetoanisha kila kitu, nimepanguza. Ha. The follow nani sasa, eh?
Sasa afadhali hata we mood yako ni ya usafi. Mi mood yangu ni ya drama.
Ah, by the way, mood zina vary. Si
Hadi uko na mood ya drama? Ah, ah.
mi nikiamua hiyo siku sitapika na sipiki. Hiyo nayo. Nikiamua leo nimekasirikiana kwa hii nyumba ni
Umekasirika tu yani. Na hata hauna reason, by the way.
sina, by the way, sinaga reason. Juu hata utaniuliza.
Cause unaona ukikuja, when you come back to your senses, like 2 days later uko like, "Whoa, what was wrong with me? Like ni nini nilikuwa nafanya? Mbona nilikasirikiana?"
Ni drama tupu yani.
Ah.
Hey, hii life hainaga balance.
Being a woman is hard.
Hey, very very. Hey. Imagine kutoka day one mimi nilianza period na uchungu. From day one, from the word go. Ati sasa umekuwa msichana.
When did you start your periods?
I started mwezi wa saba tarehe 7 mwezi wa saba 2019. Ah, 209.
Si uko na details?
209. Then yeah, niko na detail juu after that 2 days after ndio my grandpa alikufa.
Ah. Oh.
So hiyo nakuaga siwezi sahau, but nakwambia niliumagwa na tumbo like hadi nikaulizaga madhe ni nini mbaya na mimi, akaniambia ni kawaida, umekuwa msichana.
Awezi nini, by the way. Lakini sasa unajua kuwa msichana kuna zile symptoms kama mzazi nini unafaa. Okay, it's a good thing, like when we have children. Okay, I have a son, but when you have a daughter, unajua sasa kitu kama hii ikihappen, unajua periods hazifai kuwa that painful. Unaona, 'cause kuna ile pain yenye it's tolerable, but kuna ile, ai, hapana, this is too much.
Hey, yeah.
'Cause nakumbuka kama yako tukiwa high school bana. Ai.
Nilikuwa nabeba painkillers na kunywa hadi I think kuna time painkillers zangu hazikuwa zina feel, hazikuwa zinanisaidia, so I used to overdose. Kama nimekunywa mbili na nimesikia zijani nani, naongezea zinakuwa tatu. Eh, hivyo tu ndio at least you feel that unaweza fanya kitu. Juu otherwise utaitiwa mzazi, mtoto wako ako na mimba.
Eh. Ama hata utaambiwa hutaki shule.
She's pregnant.
Unajua wanaweza kakwambia hivyo, hutaki kusoma.
Mi when I was back in ushago nilikuwa naumwa na tumbo, so nikienda home mzae anadhania na fake. So nakumbuka kuna siku nishaiambia mzae mimi sisikii poa, so si akaniambia ongea na mama yako. So mama yangu ilibidi niongee na mama yangu nimexplainie everything, then ndio akaambia mzae. So mzae akanipeleka Gao TZ. TZ, juu tuko karibu na border, TZ ndio zinakuwaga na inaitwa hospitality mzuri na hospital hizi za huku kwetu hapana. So nikapelekwa huko, nikatreatiwa, nikarudi. So I was to go the following day. So mwenye nilikuwa nishalipa jamaa wa nduthi anipeleke, anikujia asubuhi anipeleke. So the moment alikuja asubuhi kunipeleka shule, akapata siko ready. So akaniambia juu ako na clients, wacha atanikujia baadaye. Si mimi akaniambia nimgoje, nikapiga simu hashiki, hashiki, hashiki. So my dad insisted niende na public means. So mi nikamwambia pesa yenye nilikuwa nayo yenye ulikuwa umenipea nilipia. Naye mzee wangu si mtu wa Kungojea umuexplainie, utapata tu umegongwa. So sasa tukakuwa na misunderstanding, akaanza kusema, "Oh, sasa sitaki shule, nataka kuolewa na huyo mjamaa wa nduthi." Nilikulwa kichapo mbele ya watu. Ha, sitakagi hata kukumbuka. Mzae hata hakutaka kunisikiza.
And saa hizo ulikuwa na uchungu.
Eh, si umetoka hosi sasa nani nimepewa hizo madawa na nikaambiwa sasa naweza rudi shule. Niligongwa. Sitaisahau. Nasemaga siku yenye nitakuwa mzazi, yani I love to listen to my children.
Yeah.
'Cause you see, mamangu angekuwa alitake hizo little no, details zenye nilikuwa nimemwambia, saa hii singekuwa where I am.
I feel like I feel like our parents were not understanding.
That is what we can say.
Wao walifanya what they think is best for us, because even talking to them it was very hard. Ungekaa na mamako open up to them.
Yeah. But this mi singekaa na madhe. Juu madhe hata kama yes, alikuwa close to us than our dad, 'cause we used to fear our dad one thing, 'cause babangu si mtu wa kusikiza sides. Whatever ameambiwa ndio atatake to the bank, na hiyo unajua tu ni vita inakuja. So most of the time ulikuwa unajipata uko na mama ukiambia. So this life is not life in us.
Yeah.
After hapo kuambiwa, so you're supposed to go back.
So I'm supposed to go back for checkup, but period zangu zimekuwa tu ni painful, alafu unaweza imagine inanyesha mara mbili kwa mwezi, like cycle yangu inakuja mara mbili kwa mwezi.
Painful. Cramps. So imekuwa irregular sasa.
Yeah.
Just like mine.
Actually my cycle goes for around, I think, 15 days. 15 days imerudi, 15 days tena, and then ni painful. Ah.
But you need to be checked. Unaona kama saa hii ukienda, hawawezi hawatakuwa nani, hawafai kukuambia, they give you another time ku observe.
I think unajua hata nini,
They should come up with the solution.
In fact what I'll do, I'll just change hospitali. I think hiyo ndo poa, nibadilishe gyna.
Unataka kwenda wapi? Nilisikia hata hii St. Peters yetu sahii kuna gyna.
Hii St. Peters hapa.
Nilikuwa nataka kutafuta do hata mi niende check up.
Yeah. Okay, siko sure nitaenda wapi, but nitabadilisha tu hospitali.
Juu unaona dawa zenye nilikuwa nakunywa ziliisha na nikaambiwa mi sina cyst. But again unaangalia this month vile nimeumwa na mtu ameniambia sina cyst, how comes? Unaumwa design ingine hata huwezi toka kwa bed. You feel that pain, eh? Unasikia kupuke. Huwezi kula chakula. Kamgongo ni yako. To joint ni tu. This is not a joke.
No, may take supplements za calcium for the joints.
Eh, sina shida na nani. Hata nimekunywa zinc. Eh. So mimi I don't know what's wrong by the way. Yaani kukua na condition by the way
Ni mbaya, let me tell you.
ni mbaya, living in pain. Sisemi yani, but mimi nashukuru vile niko. You know one thing, ukisikia mtu anaishi na cancer, that painful process mtu anaenda, unaenda hizo screening, like kama there is a story I was watching ya Captain Flavour. Kuna huyu jamaa sijui ako na condition gani, ako na hiyo condition. Walipata mtoto, mtoto pia ako na inaitwaje, ako, how do I say, ako na shida tu hata yeye juu macho haoni vizuri, miguu anaenda therapy juu miguu ziko very weak. Bibi hana job, bwana hana job. Saa bwanake anakuwaga hustler, ana hustle juu amesomea mambo ya stima, ana hustle huku kwa ma construction site. So that story touched me. Nikaona kama huyu ni mtu mgonjwa na ana sacrifice mtoto wake ni mgonjwa, anafaa kwenda therapy every week. Na kwenda therapy si pesa nani, si pesa anaweza afford.
Kidogo.
Juu yeye ni hustler. Sasa unaona that story, nikajiambia yenyewe hata mimi si mgonjwa. Some people there outside are suffering. Let me just thank God.
But we just need to thank God. Hata mimi mi si mgonjwa. That's mimi, but I'm not sick.
Not.
I'm not sick at all.
I'm not sick also. Eh?
Yeah, you're not sick.
And one day I'm going to smile.
Yeah, you will.
Niamke nijipate sina uchungu.
Uko sawa kabisa. Amen to that.
Yeah. So, sasa tutasema aje?
So guys, that's our story. My story, Marieta's story.
Inaishia aje? Story gani hii inaishiaga hivyo?
Ah, sasa tunasema nini, Marieta?
So guys, hiyo imekuwa our girl talk, lakini hatujawaonyesha food yake.
Si tulikula, tulikuwa njaa bana.
Tulikula, alafu nilikuwa na mtoi ananisumbua, so amungeona everything. So nili have kwanza, obvious mtoi anakamingi first, hizo vitu zingine zina follow. So guys, that has been our story for today. I hope you've enjoyed. Kindly subscribe, like, share, and leave a comment down below, and see you in the next one.
And give it a thumbs up, yo.
Yes.
Bye bye.
Bye. Bye.
We love you.
We love.